Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Mungu. Mbele yako naitwa Baraka Francis. Ni siku nyingine na wakati mwingine ambao imepatikana neema ya kukuletea kipindi hiki. Hebu basi tembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp pamoja na YouTube account. Andika Sauti ya Mungu utapata mambo mengi zaidi yanayohusu kipindi hiki. Siku ya leo ninaye mgeni bado katika holi hili la Sauti ya Mungu, mtumishi wa Mungu Alex Daudi Mtei yuko mahali hapa. Yupo kwa ajili ya kukufunulia mambo kadha wa kadha yanayohusu habari za neno la Mungu. Lakini vile vile mpenzi mtazamaji, siku ya leo itakuwa tofauti kidogo. Tunakuletea maswali na majibu kwa ajili ya neno la Mungu. Wako watu wengi sana ambao wameuliza maswali kwenye kipindi ambacho kimepita, ambao wametutumia message mbalimbali na kutupigia simu. Sasa leo tutakwenda kuleta swali ambalo wamelipendekeza, na swali ambalo siku ya leo tumelileta mbele yako linasema, je, wokovu wa sasa ndio ambao Kristo anautaka? Watu wengi sana wamependekeza swali hili tuliulize. Kwa hiyo tunaye mtumishi wa Mungu siku ya leo atakwenda kusaidia mazingira ya majibu haya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kawaida tunawakaribisha tena katika kipindi hiki ambacho Mungu ametupa neema ya kuja mbele yenu. Naitwa Mwinjilisti Alex Daudi Mtei, niko hapa Muleba. Niwakaribishe sana katika kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Karibu sana, Mungu wa mbinguni awabariki.
Yes, nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Alex kwa ajili ya kuja siku ya leo tena katika kipindi hiki.
Mm,
Najua yako mambo mengi kadha wa kadha, na kuna watu wengine, kuna mtu mwingine alijaribu kuuliza swali akasema, kwa nini tusipate majibu ya kwamba mtumishi wa Mungu alizaliwa akiwa hana macho au vipi?
mm,
Lakini nipende kusema kwa sababu tuko naye, iko siku kwa wakati ambao tutakwenda kupata majibu kwamba macho ilikuwaje.
mm,
Lakini hebu kwa kifupi sana, kama dakika moja, mtumishi, unaweza kutuambia kwamba hivi ulizaliwa ukiwa katika hali hii au ilikuwaje?
mm.
Au ilikuwaje? Hebu jaribu kuambia watazamaji. Karibu.
Amen. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kwa ufupi ni kwamba kuzaliwa, nilizaliwa nikiwa vizuri kabisa. Nilizaliwa mwaka 1990 tarehe 11 mwezi wa 11 nikiwa vizuri kabisa, ila kwa ufupi sana ni kwamba changamoto ya macho ilianza nilipofikisha miezi 3.
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza mtumishi.
Mm.
Subiri. Ina maana unataka kuambia watazamaji kwamba ulizaliwa ukiwa unaona kama watu wengine?
Naam, nilizaliwa nikiwa naona kabisa, kweli kabisa.
Kweli? Basi hiyo hadithi hebu tuiache kwa leo, tuingie katika hoja yetu. Hiyo hadithi ya kwamba upofu ulitokana na nini, ilikuwa kuwaje, atakuja wakati mwingine katika kipindi kingine tutamwalika ili aweze kutuambia ni nini kilijiri.
Mm. Yes. Mm.
Sasa tunataka turudi kwenye swali la msingi, mtumishi wa Mungu, kwamba watu wametaka utusaidie hapa kwamba je, wokovu wa sasa ndio Kristo anaotaka?
Naam.
Kwa maana wameleta maswali haya kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba sasa hivi watu wengi tunaona watu wakihubiri Injili au wakishuhudia, kila mmoja anasema kuwa ameokoka.
Mm. Mm.
Pentekoste amesema kuwa ameokoka, Mromani anasema kuwa ameokoka, lakini Muislamu pia anasema ameokoka, na yule ambaye hana dini kabisa, KKT na wengine na ziada na zaidi, kila mmoja anasema kuwa ameokoka.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa tunashindwa kujua hivi ni nini tofauti ya wokovu thabiti ambao Kristo anautaka.
Mm.
Hebu tusaidie mtumishi wangu, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ufupi sana nataka niseme kwamba wokovu ni utu mpya.
Ndio.
Wokovu ni utu mpya, nikimaanisha kwamba naweza nikatoa mfano kwamba mbuzi ana miguu minne na kondoo ana miguu minne, lakini majina ni tofauti, kwa sababu ukija kuangalia mbuzi na kondoo wote wanakula majani, lakini tabia ni tofauti.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana yake ni kwamba mtu awezi akasema nimeokoka, lakini bado ana tabia za mbuzi, kwa sababu uokovu ni hali fulani ambayo Mungu mwenyewe kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Sasa hapo mtumishi, safi kabisa kwamba tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Yamepita mapya.
Sasa hapa watazamaji wanachokitaka kukijua ni nini tofauti ya mtu aliyeokoka
Aha.
na wokovu wenyewe, na ni kwa nini watu ambao tunasema kuwa pengine wako kwenye makanisa ya Kipentekoste kuwa wameokoka hawana tofauti sana na watu wengine.
Ndiyo.
Hebu tusaidie hapo, karibu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Napenda kutoa jibu la swali lako kwamba kuna utofauti kama nilivyozungumza kwamba mbuzi na kondoo wote wanakula majani, lakini tabia ni tofauti. Maana yangu nikiwa ninamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye anayesema ni mfuasi wa Kristo, kwa sababu uokovu maana yake, naweza nikasema maana yake ni mfuasi wa Kristo ambaye anayefanana na Kristo. Sasa tunaangalia kwamba maana ya swali la watu ambao waliouliza pamoja na wewe unayenioji ni kwamba watu wengi wanakiri kwa vinywa kwamba wameokoka, lakini kinachokuja kuleta impact au mantiki ya jambo la wokovu au neno wokovu ni tabia.
Ndio. Kwa hiyo kwa maana ya tabia, hebu jaribu kufafanua tabia ili mtazamaji aweze kuelewa, maana tunataka tujue wokovu ambao Kristo anautaka.
Okay. Amen.
Karibu.
Asante. Nataka niseme kipindi Kristo amekamatwa kuna kitu ambacho kilitokea. Alitoa ujumbe kwa Petro akamwambia, kabla jogoo kuwika mara tatu utakuwa umenikana. Kitu ambacho kilichokuja kutokea baada ya Yesu kukamatwa, Petro akamkana Yesu. Lakini wale watu ambao waliokuwa wanamwangalia, kwa sababu nimezungumza kwamba uokovu ni tabia, wale watu walivyokuwa wanamwangalia, mienendo aliyokuwa anaenenda, jinsi alivyokuwa anaongea, jinsi alivyokuwa anatembea, waliweza kujua kwamba huyu ni miongoni mwa wafuasi wa Kristo. Ndio maana nimesema uokovu ni kumfuata Kristo kwa neno lake na kwa matendo yake. Kristo hakuingia baa, lakini hivi leo watu wanasema wameokoka, wanaingia baa, wanakunywa pombe. Kristo hakuhalalisha ndoa ya mke zaidi ya mmoja, lakini hivi leo tunaona watu wanaoa mke zaidi ya mmoja na wenyewe wanasema wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kusema kwamba uokovu ni mfuasi wa Kristo. Mtu ambaye anayesema ameokoka, tabia zake zinabidi zifanane na Kristo. Kwa ufupi naweza nikasema hivi.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri wa swali hili. Naamini kwamba wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sauti ya Mungu wanazidi kufaidika mambo mengi. Mtumishi wa Mungu, tuendelee sasa. Mimi nimejaribu kutembea kwenye makanisa baadhi. Nimejaribu kwenda mahali tofauti tofauti. Kuna vitu vingi nimevigundua.
Ndiyo.
Kuna makanisa mengine ambayo unakuta watu wanasema kuwa wameokoka, lakini unakuta wamama mavazi yao hayana tofauti sana na, nafikiri umenielewa. Nafikiri watazamaji wanaelewa wetu, mabinti na vijana, kuna jinsi wanavyokuwa kwenye makanisa.
Nimesha kuelewa mtumishi wa Mungu.
Hebu mtumishi wa Mungu tusaidie hawa watu ndani ya makanisa. Je, na wao ni kwa sababu ni wafuasi wa Kristo, tunaweza kusema kuwa wameokoka? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa swali lako uliloliuliza, ni kweli hili swali huwa linatatiza watu wengi, lakini na mimi napenda kukujibu moja kwa moja katika kitabu cha Isaya sura ya 35 ule mstari wa 8.
Ndio. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Biblia inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hii?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali lako mtumishi wa Mungu, nataka niseme kwamba wokovu halisi katika habari ya dunia, wewe ni mtu ambaye utaitwa mshamba, utaitwa mjinga. Kwa sababu ukija kuangalia, kwa mfano mimi nimeokoka au wewe umeokoka, tunatofautiana na watu ambao bado wako nje ambao hawajamjua Kristo kimwenendo, kitabia na kimatendo. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa virandane kwa wakati mmoja, kwa sababu moyo unatoa kitu ambacho kinaakisi utu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa kitu ambacho shetani amewapiga upofu watu wengi ni kwamba Mungu anaangalia moyo. Mtu hawezi kujua jambo lililoko moyoni mwako bila kuona nje kwamba kuna nini.
Ndio.
Hapa neno la Mungu limesema, wajapowaita wajinga, mtakapoitwa wajinga hamtapotea katika njia hiyo. Maana yake ni kwamba wewe mtu ambaye uliyemjua Mungu, mtu anatakiwa aone kama ulivyokuwa unaishi zamani na sasa baada ya kusema wewe umeamua kuwa mfuasi wa Kristo.
Ndio.
Maana Yesu tunaona aliitwa Beelzebuli, aliitwa majina mbalimbali, aliziakiwa kwa kila namna, lakini yeye hakuweza kutetereka katika sehemu ambayo aliyokuwa ameiandaa kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni heri mtu ukajua mapema, au wewe mtazamaji unayeniona au unayenitazama kwa sasa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinachoonyesha, picha inayoonyesha kwamba huyu mtu ni tofauti na zamani alivyokuwa, kwa sababu hawezi kuniambia mtumishi wa Mungu kama ulivyozungumza zamani. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa nanyoa panki, nilikuwa napiga mlegezo, nilikuwa navaa nguo ambazo kama, yani niseme kwa ufupi, kama nguo ambazo zilizokuwa zinaonyesha kitu ambacho nilichokuwa nakiishi kwa wakati huo. Na baada sasa ya kuokoka niendelee kuwa na vitu vya namna hiyo, alafu bado niendelee kusema kwamba ni mfuasi wa Kristo, nimeokoka. Hilo ni jambo ambalo bado litakuwa halijaleta maana yoyote, bali nitakuwa miongoni mwa wasindikizaji.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba pia na wewe umewahi kuvaa mavazi ya jinsi hiyo?
Mimi niliwahi kuvaa mavazi ya jinsi hiyo sana. Niliwahi kunyoa kiduku, niliwahi kuvuta bangi, niliwahi kunywa pombe, niliwahi kupiga mlegezo, mambo mengi sana ambayo niliyokuwa ninayafanya ndo hayo ambayo sasa baada ya kuja ndani ya Kristo nikaona kwamba ninatakiwa kuwa nani, na ndivyo nilivyo sasa unavyonitazama, kwamba sio yule tena ambaye aliyekuwa hivyo, bali sasa ni mwingine
Da! Kuna hadithi kwa kweli zinasisimua. Nikimwangalia mtumishi hapa anasema kuwa aliwahi kuvaa mlegezo, aliwahi kunywa kiduku, aliwahi kunywa pombe.
kabisa.
Kwa kweli inatia simanzi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amembadilisha. Sasa nilitaka tusaidie kitu kimoja, kwamba sisi kidogo bado hatujaingia sana kwenye neno la Mungu kulichambua kwa undani zaidi.
Amen.
Ndio maana tumekuleta mahali hapa siku ya leo uweze kusaidia, tusaidie sisi na usaidie watazamaji waweze kuelewa.
Ndiyo.
Hivi mtu anaponyoa kiduku, tatizo liko wapi? Tatizo ni kwa sababu kiduku mtu ananyoa mwenyewe. Sinajua mtazamaji, kiduku ananyoa mwenyewe, anatembea mwenyewe, akimzuru mtu. Sasa vipi, kinahusika wapi na mambo ya wokovu? Karibu.
Amen. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 20 hapo.
Ndio Biblia inasema, basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kusema mtumishi wa Mungu, umesema mtu akinyoa kiduku au akivaa mlegezo kuna shida gani na wakati huu akiendelea kusema kwamba ameokoka?
Nataka nikwambie kuna utofauti kati ya ngano na mchele. Kuna utofauti kati ya pumba na unga. Pumba anapewa kuku, unga anasonga ugali mwanadamu ili atumie. Kwa hiyo Mungu hapa ametoa mantiki ya mtu ambavyo anavyotakiwa kuwa, anayesema kwamba anamfuata Kristo. Kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kabla ya kumjua Kristo mimi nilikuwa naona kuvuta bangi sio shida, kunywa sigara sio shida, kula kubeli sio shida, kwa sababu akili zangu kwanza zilikuwa zimetiwa giza na nilikuwa ninafuata kanuni ya ulimwengu jinsi ambavyo ulivyokuwa unataka. Na kule tulipoanzia kusoma Mwanzo ile sura ya 35 mstari wa 8, anatuonyesha kwamba patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya wasafirio. Maana yake ni kwamba kuna njia, lakini kuna njia zingine ambazo hizo njia zingine zinafuatana na dunia kama inavyokuwa inataka. Lakini hii ni njia, maana yake njia hii, ili kupita katika njia hii unatakiwa uwe na vigezo kama ambavyo alivyoviorodhesha hapo Bwana Yesu kwa mujibu wa Waefeso hilo 4:17 mpaka 20. Na niendelee kusema kidogo kwamba yeye mwenyewe Yesu kupitia kinywa cha mtumishi wake Paulo anatuambia, bali nyinyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Maana yake wewe mwenyewe mtazamaji, kama uliwahi kuangalia sinema ya Jesus, wale walioigiza filamu ya Bwana Yesu, uliona jinsi ambavyo walivyokuwa wanaigiza. Hakuna mtu aliyeigiza mle amenyoa panki, mtu amevaa mlegezo. Wameigiza ule uhalisia jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anaishi duniani. Kwa hiyo nina maana ya kusema kwamba kuna utofauti kati ya mtu ambaye anayesema nimeokoka, ambaye ni mfuasi wa Kristo, na msindikizaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki katika majibu haya mazuri ambayo unazidi kuyaleta. Naamini ya kuwa watazamaji wanazidi kufaidika sana.
Amen.
Hebu sasa mtumishi wa Mungu, nizidi kukuhusia ya kuwa kama una swali lolote au maoni yoyote, kuna namba ambazo zinapita chini, unaweza kutupigia simu ama unaweza kututumia ujumbe wa maandishi, tunaufanyia kazi.
Amen.
Na nafikiri kwa wiki zinazokuja tutakuwa tunatoa mapema kwamba ujumbe unaofuatia wiki inayokuja ni upi, ili kila mmoja ajiandae kwa ajili ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtumishi, umejibu vizuri juu ya habari za kiduku na nini. Nilitaka tena ujaribu kuturudisha upande mwingine. Mimi nimekwenda katika makanisa nikaona baadhi ya vitu, unakuta wamama wako madhabahuni, mtumishi wa Mungu kabisa, lakini amevaa suruali au kimini.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukileta hoja ya kusema kwamba suruali ni za kiume, wanaleta swali jingine hapa ambalo linakuwa na utata.
Ndiyo.
Wanasema ya kuwa ile ni suruali ya kike, si ndio? Ni suruali ya kike, haivaliwi na mtu wa kiume.
Ndiyo, ndiyo.
Na kiukweli huwezi kuvaa ile suruali wewe kama mwanaume, huwezi ukavaa. Kwa nini tunapata mkanganyiko juu ya watu? Hebu saidia hata eneo hili ili watu waweze kupata faida. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mtumishi wa Mungu ulivyosema, hili ni jibu tu ambalo litawasaidia wengi, kwa sababu mimi nimetangulia kusema kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya ngano na mchele, au kati ya magugu na nafaka fulani ambayo inayokuwa imepandwa katika shamba lile. Sasa nataka nitoe jibu la swali hili moja kwa moja, kwa sababu bahati nzuri kipindi chetu kinaitwa Sauti ya Mungu. Hatutaweza kunena kwa maneno yetu sisi wenyewe, bali tutathibitisha maandiko ambayo ndiyo yanayomuongoza mtu ambaye anayesema ni mfuasi wa Kristo, mwenda mbinguni.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mithali sura ya 12 ule mstari wa 14.
Tazamaji, tunayo Biblia mahali hapa. Kwa hiyo utakapouliza swali tunataraji majibu yatoke kwenye Biblia. Neno la Mungu linasema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu atashiba mema kwa matunda yake.
Ndiyo.
Maana yake ni nini? Kwamba watu wengi wameacha njia ambayo Mungu aliyoikusudia, wameanza kufata njia ambayo isiyokuwa sahihi. Kwa sababu mimi ninachokiamini, Mungu mwenyewe Aliyetuumba alitutofautisha jinsia na vile vile alitutofautisha na mavazi. Sio kwamba mimi nivae sketi alafu kwa mfano na binti au mke wangu avae sketi, sasa itashindwa au italeta mantiki fulani kwamba hakuna utofauti, kwamba huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Lakini kwa sababu watu wameiacha njia iliyo ya kweli, wamefuata njia yao wenyewe. Baada ya kukataa kulishika neno la Mungu, wameshiba matunda ya vinywa vyao wenyewe, yaani roho ya kujifariji sasa hivi ndiyo inayotawala. Neno la Mungu ndilo linalotakiwa lituongoze, lakini kwa sababu ya kuliacha neno la Mungu, watu wameshiba matunda ya vinywa vyao wenyewe. Na kwa kuongezea hapo, tufunue kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza anzia mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Ndiyo.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Amen. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nataka nikwambie wewe ni tofauti na mtu wa mataifa. Hauwezi kujifananisha na mvuta bangi, hauwezi kujifananisha na mlevi, hauwezi kujifananisha na kahaba, kwa sababu hao watu wenyewe wanakutazama wewe ili kupitia wewe uwepo wako duniani, kwa maana unalitaja jina la Bwana mdomoni mwako, wanataraji kuona matendo ya lile jina unalolitaja, ili na wao waweze kuvutwa na kuja kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa kweli tumepata majibu ya kutosha juu ya swali letu ambalo siku ya leo lilikuwa linasema, je, wokovu wa sasa ndio ule wokovu ambao Kristo anauhitaji? Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Tutaendelea kukuleta mahali hapa, lakini nataka nikuulize swali la kichokozi kidogo kidogo tu.
Ndiyo.
Na naomba ili ulijibu kwa kifupi. Hivi unajuajuaje Biblia? Maana naona unafungua maandiko ambayo watu wenye macho kama ya kwangu, hivi vitu vinatupa shida kidogo.
Ndiyo.
Eti mpenzi mtazamaji, naamini ya kuwa unanielewa ninaposema hivyo kwamba vinaleta shida, lakini mtumishi wa Mungu anayo maandiko ya kutosha. Unasomaje Biblia hali uko hivi?
Amen.
Kwa kifupi sana, karibu.
Kwa kifupi sana nipende kusema kwamba Mungu mwenyewe aliponiokoa aliniambia neno moja kwamba ukinisikiliza nitakutumia. Haijalishi hauna macho, ila mimi nitakutumia. Kwa hiyo mimi baada ya kuokoka nikasikia sauti inaniambia hivyo, nilikuwa tayari kusikiliza, na ndo maana Mungu ananitumia kadiri jinsi yeye anavyotaka. Maana yangu ni hivi kwamba Biblia ni maandiko, lakini unaweza ukasomewa na mtu akakusomea hilo neno likaingia ndani ya moyo wako ukalihifadhi likawa msaada kwa wengine.
Amen. Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Mungu, tumepata mambo mazuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa. Niseme asante sana kwa muda na wakati ambao umeutenga kwa ajili ya kipindi hiki. Hebu sasa nikutakie mafundisho mema na nikutakie wokovu wa kweli ambao mtumishi wa Mungu ameufunua mahali hapa. Mimi jina langu naitwa Baraka Francis, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Alex Daudi Mtei. Pindi ambapo tutapata swali jingine tutamrudisha tena na tena kwa ajili ya majibu zaidi na zaidi, na Mungu wa mbinguni akubariki.